Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Bernard Fabian, ni mwalimu msaidizi wa Kitayosce au kwa jina jingine Tabora United. Mazingira ya mchezo nafikiri mmeyaona wote, mlikuwepo, mmeshuhudia. Tumejaribu kuja kucheza lakini tulikuwa nusu, lakini katika hao nusu pia wachezaji wengine wawili wakapata majeraha kidogo nao wakashindwa kuendelea na mchezo. Kwa hiyo nafikiri kwa kanuni zinajulikana, wachezaji wako chini ya sita hawawezi kucheza, mechi haiwezi kuendelea. Hayo ndo matokeo yametokea mpaka mechi inavunjika, tulikuwa tuko nyuma kwa goli 4, lakini nina imani next time tutakuja tofauti. Viongozi wanashughulikia swala ambalo limetokea mbele yetu kuelekea mchezo wa Singida Big Stars, na imani tutakuwa vizuri zaidi ya mechi ya leo.
Kocha, inaonyesha bado hamkuwa mmejiandaa kwa ligi kuu, kwa sababu kama wachezaji ni saba tu mpaka siku ya mchezo wanakuwa wamesajiliwa. Hii inakuwaje kwamba hamkuwa mmejiandaa kabisa?
Yanaweza pia yakawa ni majibu hatukujiandaa kwa sababu limetokea, lakini sisi kama benchi la ufundi sisi tulikuja na wachezaji 20 kutoka Tabora, fika Jumamosi tukafanya training na jana tukaja kukagua uwanja, tukafanya mazoezi ya mwisho tukiwa na taarifa. Hatukuwa na taarifa zozote kwamba hatutatumia wachezaji wetu, lakini baada ya kutoka kwenye kikao cha mechi asubuhi ndio zikatokea hizo habari, sintofahamu kwamba kuna baadhi ya wachezaji walienda kulalamika FIFA. Kwa hiyo klabu kama klabu imepata adhabu ya kutokutumia wachezaji wa kigeni, lakini pia wale ambao walikuwa bado wana matatizo na mikataba yao wasiweze kutumika. Kwa hiyo utaangalia tumekuja kucheza, tulikuwa na wachezaji watano tu ambao walikuwa watumike kwenye mechi ya leo, lakini tukajaribu kulazimisha. Ukiangalia kama kapteni ambaye alipata majeraha hapa ampelekwa hospitali, wiki nzima alikuwa anaumwa. Goalkeeper hakuwepo kwenye mchezo, naye pia alikuwa anaumwa. Sasa tumejaribu wacheze tuone kama wanaweza wakamaliza, lakini wameshindwa. Kwa hiyo mechi imeishia hapo, tumefungwa. Kama nilivyosema awali, tunasubiri tuangalie mechi ijayo, lakini imani viongozi wanapambana. Mechi ijayo nafikiri tutakuwa wote tuko kamili.
Lakini
Mechi hii mmepoteza, na ukiangalia mentality ya wachezaji wenu uone kabisa kwamba this situation na asilimia kubwa wachezaji wenu wachezaji ambao wanatoka ligi daraja ya kwanza, first match kabisa kwenye ligi kuu, uone kabisa inaweza ikaharibu mentality ya wachezaji kwamba ikawavunja moyo kuelekea katika mechi.
Unajua sisi tuko kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hiyo hili limeshatokea ni moja. Kwa hiyo hatutaki tuliruhusu. Tunaenda kukaa na wachezaji, tuna muda mrefu kama wiki mbili hivi. Kwa hiyo na imani wiki mbili ni jukumu lao sasa viongozi kuangalia wanakaaje na wachezaji wao. Sisi kama walimu tuweze kuwarudisha wachezaji kwenye mindset za kucheza mpira. Then mimi nafikiri mechi ijayo tutacheza vizuri, tutacheza na watatumika tu, kwa sababu na imani mpaka dakika za mwisho viongozi walikuwa wanapambana lakini wamefeli. Kwa hiyo mechi ijayo mtaona tuna wachezaji wengi wa kigeni almost 12 wote, lakini wameshindwa kutumika leo. Kwa hiyo mechi ya Singida watakuwepo na mtawaona na imani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.